Waliingiliwa na maadui zao, wakateswa, wakawa ni watu ambao hawaeleweki. Adui akaona haitoshi, akayatukana na majeshi ya Mungu, akamtukana na Mungu aliye hai. Biblia yatuambia wale wana wa Israeli wakapanga majeshi yao ili waende wapigane na wale Wafilisti, adui zao, wanaowatukana, wanaowatesa, wanaomtukana Mungu wao. Maandiko yatuambia kila walipokuwa wakijipanga kwenda kupigana nao, wakawa wakiogopa, wanashindwa kupigana nao. Wanapojipanga kupigana nao, wanaogopa, wanashindwa kupigana nao. Maandiko yanatuambia siku moja Mungu aliye hai akasikia mateso yao, akasikia matusi wanayotukanwa pamoja na Mungu mwenyewe. Maandiko yanatuambia ndipo Mungu akamtumia kijana mmoja anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, we Daudi, nenda kapigane na aliye jeshi la Wafilisti. Mungu anapotaka kupigana na maadui zako hataki kutumia jeshi kubwa la mtaji wako ulionao, hataki kutumia jeshi kubwa la wale wanaokusaidia katika maisha yako. Mungu wetu anajitosheleza yeye peke yake, na hicho ndicho atakachokifanya leo. Mitaji yako umekusanya kwa muda mrefu, umetafuta waganga.